Naswabil Islamic Center, ujumbe wa leo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل فسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. أيها الأحباب، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla, lakini kadhalika kumwombea ziada ya rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, awali ya yote kwanza nichukue fursa hii adhimu niwahusie, lakini kadhalika niihusie nafsi yangu. Ndugu zangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata na kuyaendea mbio yale ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe hivyo. Lakini kadhalika tumcheni Allah azza wa jalla kwa kukaa mbali na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Ndugu zangu, tukiishi katika mazingira haya na hali kama hii, tutakuwa sisi ni wacha Mungu, tena tutakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake, mazingira yake yote aliyokuwa akiishi katika mgongo huu wa dunia, aliishi katika hali na mazingira ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baadhi ya masahaba wanapokea riwaya ambayo kwamba inayosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye kila inavyofika asubuhi alikuwa anainua mikono yake kumwomba Allah mambo matatu. Alikuwa akimwelekea Allah azza wa jal akimuomba mambo matatu. Alikuwa anasemaje mtume? Mtume alikuwa anamwambia Mungu, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan.
Thalatha ashya, mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Allah kila asubuhi, ya Rab, hakika mimi ninakuomba kwako, ninaomba kwako ilman nafi'a, kwanza ninakuomba elimu yenye manufaa. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Allah wa rizqan tayyiba, pia ninakuomba ya Rabbi unijalie riziki ya halali. Na jambo la tatu, Mtume alikuwa anamwambia Allah wa amalan mutaqabbalan, ya Rabbi jalia matendo yangu yawe wenye kukubalika. Huu ndio ulikuwa mfumo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila asubuhi anamuomba Rabbil Alamin amruzuku kwanza ilmu yenye manufaa, lakini kadhalika anamuomba Allah azza wa jal an yarzuqahu rizqan tayyiba, amruzuku riziki iliyokuwa ya halali, lakini kadhalika anamuomba Allah azza wa jal an yaj'alahu amalan mutaqabbila, anamuomba Allah, ya Rab, jalia amali zangu zote, jalia matendo yangu yote nitakayoyafanya yawe ni yenye kukubalika kwako Allah azza wa jalla. Ahlul ilmi wanasema ya kwamba hadhihi thalatha, mambo haya matatu ambayo aliyokuwa akiyaomba mtume kila asubuhi, la yufariqu ba'dhuha ba'd, hayafarikiani yenyewe kwa wenyewe. Yani likikosekana moja lazima na jingine lazima likosekane. Yani ya kwamba mambo matatu haya yalikuwa ni lazima yafungamane. Kwa nini ahlul ilm wanasema hivyo? Wanasema faman lam yakun ilman nafi'a, yoyote yule asiyekuwa na elimu yenye manufaa, falan yasilu ila rizqan tayyiba, hawezi akapata riziki ya halali. Asiyekuwa na elimu yenye manufaa, elimu iliyokuwa inayojua sheria ya Allah azza wa jal, hawezi akapata jambo la pili ya kupata riziki iliyokuwa ya halali. Lakini kadhalika asiyekuwa na riziki ya halali, matendo yake hayawezi kukubalika mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe hapa, kila mmoja anajua tarehe tuliyokuwa nayo. Takriban tuna siku 6 ama 5 kuingia ndani ya Ramadhani. Na Ramadhani ni ibada, tena ni ibada ambayo kwamba ni ruknun min arkani lislam, ni moja ya nguzo katika zile nguzo za Uislamu, na ni ibada ambayo kwamba ni amri ya Allah azza wa jalla, na sote tunataraji tukifika hapo Allah akubali somu zetu, Allah atujalie zile fadhila zinazopatikana huko, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa ana imani na hali ya kuwa anataraji kwamba atalipwa mbele ya Allah kwa ibada hiyo, kinachotokea ni nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Lakini Waislamu, ili tupate fadhila kama hizi ndani ya Ramadhani, ni lazima tuwe na riziki ya halali. Hiyo ndio sharti, na hili ndio nataka niwakumbushe. Methali tunaingia katika ibadat, ibada ya kumwabudu Allah azza wa jal, lazima tuwe na vitu vitatu hivi. Kwanza tuwe na elimu yenye manufaa, maana yake tunatakiwa tuwe na elimu ya Ramadhani. Lakini kadhalika tunatakiwa tuwe na riziki ya halali. Hapa amali yetu ya Ramadhani ndipo inavyoweza kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakar, daku yako imepatikana katika mazingira yake, futari yako inapatikana katika mazingira ya aina gani, ili Allah subhanahu wa ta'ala atakabali ibada yako ya saum. Ndugu zangu, ukweli ulivyo uko hivi, Sikiliza maneno haya ya ahlul ilm. Ahlul ilm wanasema fal amalu almutaqabbal la yurfa'u ila Allah illa idha kana sahibuhu tayyiban fi ta'amihi, tayyiban fi sharabihi, tayyiban fi malabisihi. Amali yoyote hainuliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule mtendaji wa amali ile lazima kwanza chakula chake kiwe ni cha halali. Hata wewe hapa sasa hivi unamsikiliza Ustadhi Hasani, umekuja kuswali salatul Jumaa kwa malengo ya kupata radhi za Allah. Tafakar, chai uliokunywa umeipataje? Kwa hiyo jambo la kwanza mtu atafakar chakula chake ni kihalali, kinywaji alichokunywa ni cha halali, na hata hayo mavazi uliyovaa ni ya halali. Ukitengeneza hivyo, amali yako itakuwa ni yenye kurushwa, itarufaishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ibn Abbas anataja Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoingia katika mji wa Madina. Alivyoingia katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakuta watu wa Madina ni akhbathan nasi alkaila, aliwakuta ni watu ambao ni wabaya mno katika upimaji. Walikuwa wakipima hawapimi vizuri katika mauzo yao, wanawapunja watu. Allah azza wa jalla akamshushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayatu min ayati alquran, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu annahum mab'uthun liyawmin adhim. Ole wao! Maneno haya Allah azza wa jalla alimshushia Mtume Muhammad baada ya Mtume Muhammad kuingia katika mji wa Madina na kuwaona watu wa Madina hawako vizuri, hawana uhalali katika uuzaji wao. Hata wewe muuza duka nisikilize vizuri, unayeuza nyama nisikilize vizuri. Hawakuwa na uhalali watu wa Madina katika uuzaji wao. Allah akamwambia Mtume Muhammad, akamletea maneno haya, ole wao, ole wake yule ambaye anayepunguza kipimo. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, wanavyopimiwa wao kwa watu wanataka vipimo viwe sawa. Yani akienda yeye kununua mahala anataka kipimo kiwe sawa, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wanavyopima wao wakiwa wao sasa ndio wanawapimia watu, yukhsirun, wanapunguza vile vipimo. Ala hivi yadhunnu anna ulaika annahum mabuthun, hivi wanadhani kwamba hawatafufuliwa hawa, hawatakutanishwa mbele ya Allah liyaumin adhim, katika siku ambayo iliyokuwa nzito. Maneno haya Mtume Muhammad alishushiwa kwa malengo kwamba haya, na ahlul ilmi wanasema waja wema waliopita wao walikuwa kipimo chao sahihi cha kuangalia kwamba mtu huyu ni mwema au mtu huyu muovu, wanaangalia nini anachokula, wanaangalia ni kipi anachovaa, kipi anachokunywa. Wakiona kwamba mtu huyu utafutaji wake haupo katika njia ya halali, kwa hakika kabisa wanampima kwamba mtu huyu hayupo aliyokuwa sahihi kabisa. Sufyani Ath-Thauri wanasema ni amiri almu'minina fil hadithi, huyu ni kiongozi wa waumini katika ilmu ya hadithi. Alikuwa ni katika waja wema waliopita. Siku moja alikwenda katika mji miongoni mwa miji, fayara nnas, alivyofika pale aliwakuta watu yudafiuna ala almasajid, wanagombana msikitini, wanagombana, lakini sio kama wanagombana wanataka uongozi. Hawako hivyo. Sio misikiti yetu ukikuta watu wanagombana, watu wameshikiana bakora, watu wanataka uongozi. Aliwakuta watu wanagombana msikitini, Yuriduna an yusibu safu al-awwal fi salah, kila mmoja anataka akae safu ya mbele katika swala. Waliliona hili tu ndio faida kwao. As-Sufyani Ath-Thauri rahimahullah aliwaona watu hawa, lakini wanagombana kugombania safu ya kwanza ndani ya sala, lakini walikuwa watu hawa hawakichunguzi chakula ambacho wanachokula, wala hawachunguzi mavazi waliovaa. Chakula wanachokula hawakiangalii ni cha halali au cha haramu. Kama sasa watu wengi tuliokuwa ni mradi tu, yani kama mimi ni mradi tu tonge liingie mdomoni, piga, ua, nyang'anya, kopa, kiingie tu mdomoni. Kwa hiyo na wao walikuwa hawaangalii hilo. Ath-Thauri akawaambia, atibu mat'amakum, kabla hamjagombana kugombania safu ya kwanza msikitini, kwanza kitengenezeni chakula chenu, kitengenezeni chakula chenu. Lakini kadhalika fanyeni kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka, kisha sallu haithum shi'tum, kisha swalini popote pale mnapotaka. Swali swafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, lakini hakikisha chakula chako ulichokula ni cha halali. Hakikisha kinywaji ulichokunywa ni cha halali. Hakikisha hata hayo mavazi ambayo uliyovaa ni ya halali. Kwa nini? Alisema la ibaratan bi'amali al-amilin, haizingatiwi matendo ya mtu ambaye anayefanya. Idha lakun al-amwal wa fil amwali mutayyibin, haizingatiwi amali ya mtu yoyote ambaye mali aliyokuwa nayo, chakula alichokuwa nacho, fedha alichokuwa nacho, hakuna uhalali, haitazingatiwa swala yake, hata kama utaswali safu ya kwanza. Unaingia katika ibada ya saum, upo vipi? Umejipangaje na uhalali wa chakula chako? Umejipangaje na kinywaji cha unachokunywa kina uhalali wa aina gani? Umejipangaje kwa mavazi ambayo kwamba utakayojipamba nayo ukiwa ndani ya Ramadhani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kutupa bayana kwamba annahu sayati ala nnasi zamanun, zitakuja kuwafikia watu zama, la yubalu ahaduhum am min harami akhadha am min halali akhadha. Zitafika zama, Mtume anasema zitafika zama watu hawatojali alichokuwa nacho ni cha halali au ni cha haramu, hatojali, yeye ni mradi apate tu. Na ndio maana leo utakuta dhambi ya riba imeenea katika jamii tuliyokuwa nayo. Kila mmoja leo ni asilimia chache ambao hawapo katika miamala ya kiriba. Asilimia kubwa mpaka Waislamu ambao wanaoswali, inawezekana hata hapa, lakini sidhani hapa, nadhani hatupo, wapo katika miamala ambayo ndani yake ina riba. Na riba kila mmoja anajua katika Uislamu ni haramu, ni haramu. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad aliwahi kumwelezea mtu ambaye aliyekuwa amesafiri safari ya ndefu, amechoka, hana chochote, anaamua kuinua mikono kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie katika msafara ule. Anamuomba, ya Rabbi, nijalie hili na hili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haiwezekani mtu yule ajaliwe, haiwezekani mtu yule apewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwanza chakula chake ni cha haramu, kinywaji alichokula ni cha haramu, na hata mavazi aliyovaa ni haramu. Itakuwaje Allah azza wa jalla aweze kumkubalia mtu kama yule? Ndugu zangu katika imani, tarikh inatuambia watu wa Madina walivyoletewa sura hii ambayo iliyokuwa ikiwakataza kupunguza vipimo pale wanavyopima. Baadhi ya masahaba wanasema, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulikimbia hili walikuwa wanafika mahala wanaacha hata kipimo hakijafika, mtu akienda kupimiwa hakijafikia, anaambia hapo hapo inatosha.
Kwa kuhofia ini mradi inawezekana akaingia katika haramu, kwa kule kuogopa kwake kuingia katika haramu, anafika mahala anasema hapo hapo inatosha, ingawaje kipimo hakijafika, lakini anasema hapo hapo imefika, kwa sababu kapata maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ngapi sisi tunapata maneno ya Allah? Hivi ni nani kati yetu ambaye hajawahi kuisikia aya inayosema la taqrabu zina? Nani? Lakini kwa nini haubadiliki? Mara ngapi tunasomeana maneno ya Allah azza wa jalla, na mara ngapi tunasomeana sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali zetu hazibadiliki, mazingira tuliyokuwa nayo hayabadiliki, hatubadilishi vyakula vyetu, wala kadhalika miamala yetu haibadiliki. Lakini wenzetu mara moja tu walivyopewa maneno kama haya, angalia, tuna ahadithi sahihi za wakina mama wa masahabati Rasulillah, wakina mama ambao walikuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa mumewe mtu anapoondoka anampa usia, baba au mume, unakwenda kazini, chonde chonde, tuletee hapa kitu cha halali. Ni mke anamwambia mumewe, tuletee hapa kitu cha halali. Sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa ya duniani, tuna uwezo wa kuvumilia, lakini hatuwezi kuvumilia joto la motoni. Niambie wake zetu sasa, nenda huko bwana, kaibe, kadhulumu, kakope, lakini sisi hapa tunataka pilau. Lakini hawa kina mama wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa hivyo. Ndugu zangu katika imani, zama tulizokuwa nazo ni zama mbovu, ni zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitakuja zama watu hawataangalia kipi walichokuwa nacho. Ndugu zangu katika imani, watu sasa hivi almuhimu mtu mfukoni kumeingia kitu, ndio maisha tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo usitegemee riziki kama hiyo utakakuwa nayo alafu riziki hiyo ikufanye matendo yako ya Ramadhani yawe ni mukabbal mbele ya Allah. Watu hawajali leo, mtu anachojali benki yake aweze kupeleka pesa, hatazami pesa ile ameipata katika njia gani. Leo mtu anachojali miamala yake inakwenda vizuri, miamala hiyo hiyo ni halali anaikusanya au ni haramu anaikusanya, medhali tu vitu vinakwenda. Ndugu zangu katika imani, falmalu lharamu la yubariku Allah, mali ya haramu Mungu hawezi akaibariki. Na kadhalika hata nguvu tulizokuwa nazo Mungu hazibariki, zinazotokana na vyakula vya haramu hawezi Allah subhanahu wa ta'ala akavibariki. Leo ndio maana mpaka watoto wetu wanapinda leo. Mtu utakuta analalamika, mimi mwanangu ile kapinda kweli kweli, kwa sababu ulivyokutana na mkeo ugali uliokula ulikuwa mbovu. Umepata nguvu ya kuwepo na mkeo kwa nguvu ambayo au kwa chakula ambacho si cha halali, ni lazima mtoto atakayetoka atapinda.
Ndugu zangu katika imani, sikiliza maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema dirhamun riba yaakuluhu ar-rajul wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zania. Dirham moja anayekula mtu ya riba, nisikilize vizuri, dirham moja, Mtume amesema dirham kwa sababu wao walikuwa Waarabu wanatumia dirham. Dirham moja anayekula mtu ya riba, dhambi yake ni kubwa kuliko dhambi ya wazinifu 33. Narudia, dirham moja anayokula mtu ya riba, wa huwa yaalamu, na yeye anajua kwamba hiki ninachokula ni riba. Mtume anasema ashaddun, dhambi hiyo ni kubwa, ni nzito
Min 36 zania, kuliko kosa la wazinifu 36. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhambi ya riba, dhambi ya riba, yani ni bora mtu kumzini mamako. Lakini leo watu tuko wapi? Watu tuko wapi? Watu miamala yetu, biashara zetu leo zipo katika mitindo kama hii. Waislamu tunaingia katika ibada kongwe, tuhakikishe kwamba tuna vitu vya halali, taamu na halali, vyakula vyetu viwe ni vya halali, vinywaji vyetu viwe ni vya halali, na tuhakikishe hata mavazi ambayo tunayoyavaa Waislamu yawe ni halali. Tumeyapata katika njia ipi? Kwa sababu hakuna amali ambayo itakayoinuliwa kwenda kwa Allah ikiwa nguvu tumeipata kwa njia ya haramu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tunahitaji pepo, basi tuelewe ahlul janna tayyibun, watu wa peponi ni wasafi. La yaakuluna illa tayyiba, hawali chochote isipokuwa kile kilichokuwa kizuri. Wala yashrabuna illa tayyiba, na wala watu wa peponi hawanywi chochote isipokuwa kile kilichokuwa kizuri. Wala yalbasuna illa tayyiba, hawavai chochote isipokuwa kile kilichokuwa ni cha halali. Na halali, ahlul ilm wanasema yanqasimu ila qismaini, imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna uhalali wa kitu chenyewe na kuna uhalali wa kasbu, yani chumo ya kitu kile kimetokea vipi. Nakupa mfano, mbuzi ni halali kula, lakini kama atakuwa amepatikana kwa njia ya haramu, mbuzi atahesabika kuwa ni haramu, kama vile mfano wa nguruwe. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kitu chochote, kila kitu ambacho wewe unachokiingiza mdomoni, basi hakiki kwamba kitu hiko kiwe kimepatikana katika njia ya halali. Kile ambacho unachokiweka katika mwili wako, kile ambacho unachokipelekea familia yako, usidhuru familia yako kwa kupeleka vitu vya haramu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya ambayo tuliyozungumza, Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atudirikishe katika masiku ya Ramadhani na tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie matendo yetu yawe ni yenye kukubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.